Hii ni hadithi ya kikwetu Kimanyema, Kibuywe, maanake Wabuywe ni Wamanyema. Mbelengenje mbelengenje nitaifanyia kidogo, nitaiedit hapa wakati ninaizungumzia, nitaifanya kwa ufupi tu. Asante. Haya. Naam, hapo zamani za kale alitokea sultani. Huyu sultani alikuwa na shamba lake kubwa la kunde. Kunde zinazaa, kunde zinamletea utajiri. Lakini kwa bahati mbaya wakatokea wadudu waharibifu. Wale wadudu lakini hawajulikani wale wadudu. Ikapigwa mbiu ya mgambo, likilia lina jambo, asiye mwana aelekejiwe, tafadhali mnaitwa wote kwa sultani. Walioitwa sasa ni wanyama mbalimbali, kwa sababu katika hadithi kunakuwa hadithi zetu za zama za kale, kunakuwa wanachanganyika binadamu na wanyama. Huyu sultani alikuwa binadamu, lakini kaita wote na wanyama. Walipofika pale akawaambia, jamani, kwanza akawaita waganga. Waganga wakasema, usipotambua jina la hawa wadudu hawataondoka shambani. Mtalitambua vipi sasa hilo jina? Sasa ndo utafute sasa namna ya kulitambua. Sasa mimi basi nitasema kwamba kila atakaye kuja kunitambulisha jina la wale wadudu wakiondoka shambani, nitamuoza mwanangu binti Sultani. Sasa binti Sultani ni binadamu, hao wanaokuja kutatua tatizo ni wanyama. Kwa hiyo kulikuwa na simba, tembo, kulikuwa na chui, wewe you name it, wote walikuwepo. Kwa hiyo siku hiyo basi wakaambiwa, jamani, nendeni kwenye shamba, kila mtu kwa nguvu yake na wakati wake akatizame mazingira. Hawa wadudu jina lao nani? Tembo akasema mimi nakwenda bwana, mimi ndo nani, kama vile ndo kiongozi wa msitu, nakwenda na nitamuoa binti Sultani. Kenda, alipokwenda kule akafika usiku akalala, anasubiri, maana wale wanashambulia vyakula usiku, wale wanakuja usiku na upepo na dhoruba na mtikisiko. Kwa hiyo tembo akaamka akasikia wale wadudu, akasema wanaanza kula sasa, wadudu wanakula nani, mkunde, chakula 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 chakula. Tembo kanani kastuka, nyinyi nani mnakula kunde za shamba la mfalme? Hebu semeni nani nyinyi, haraka sana, au sivyo nitawakanyaga kanyaga wote. Wale wadudu wakamwambia, je, sisi ni tumbelengenje mbelengenje, tundu twakambijana leja, tusulile nkunde kutoja, tujitwa ukumwalu, jingija mkuta misinga. Huu ni wimbo sasa, nikiimba mtaimba. Basi bwana wakamwambia je, wakaanza kuimba wadudu, hawaoni lakini anasikia sauti zao tu. Akasema mwatumanya, mimi nikiimba nyinyi mseme tumbelengenje mbelengenje. Mwatumanya, mwatumanya, tusoile kunde kutoja, tujitwa ukumwalo, jingije mkuta masinga, ngenje mbengenje mwatumanya, mbengenje mwatumanya, tumbengenje mbengenje. Umeona? Tembo kajua si nimeshawajua bwana raha. Kumekucha alfajiri huyo anakwenda kwa mfalme. Njiani akapiga mweleka, kwa kizunguzungu kapiga mweleka. Alipopiga mweleka akazimia. Alipozimia, alipoamka hajui neno hata moja. Tumbelengenje mbengenje. Ukoo mzima wa tumbelengenje mbengenje umekwisha. Kwa hiyo akarudi kwa sultani akamwambia nimeshindwa. Wakajaribu wote lakini alikuja shinda nani anaitwa Mdudu Chungu. Susumizi ndo alikuja shinda, ndo alipata mke. Kwa nini? Alitumia mbinu kama anavyotumia bingwa wa taharuki. Alitumia mbinu akachukua, yeye ana miguu sita, akachukua njuga akafunga katika kila mguu wake mmoja. Kwa hiyo wale wadudu wanaposema tumbelengenje mbengenje, anarekodi tumbelengenje mbengenje, tundu twakabeja na leja, tundu twakabeja na leja, ingije mkuta masinga ingia mkuta. Kwa hiyo zile njuga zile zina rekodi. Akavaa zile njuga vizuri. Asubuhi akaamka akaanza safari. Wakati anakwenda kwa mfalme, kwa sultani sasa, Akapiga mwereka, kupiga mwereka akazimia, kuzimia akaamka, kuamka hajui jina. Na mimi nitashindwa, sikubali. Kachukua mkono wake mmoja, chiki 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 chiki, tumbelekeje mbelekeje, tuntutwa hukumwalu jingija mkuta misinga tusolile nkunde kutoja. Miguu yake yote sita ikawa imetaja yale majina. Kwa hiyo alipoona vile ndio aliposimama sasa, akaanza sasa kutembea kwa madaha huku akifanya zile nchuga zinavyoimba. Kwa hiyo anasema natumanya, yani nimetujua, natumanya natumanya tumbele tusolile nkunde kutoja tumbele ingiji mkuta misinga tujitwa ukumwalu ngenje mbele ngenje mwatumanya tumbe mbele ngenje natumanya tumbele ngenje mbele ngenje. Basi akashinda kwenda kule. Sultani aliwataja jina lilivyofika tu kwa sultani, wadudu wote wamepotea shambani. Akapewa mke, akafurahi, akaenda nyumbani, akafurahi na mke wake binadamu yule, yeye mdudu chungu, mke binadamu. Kwa hiyo kufika nyumbani, tembo kakasirika, mimi tembo nishindwe na huyu? Haiwezekani, na mimi lazima niwe bingwa taharuki. Kwa hiyo matokeo yake akamwendea nyumbani, akamuona, akamkuta yule mke nyumbani na mmewe kakaa chini, lakini mmewe mdogo mdudu chungu. Akaenda akamchukua yule mwanamke, akaenda naye huko wapi kusikojulikana, lakini susumizi mdudu chungu akamfuata. Alipomfuata anaingia tu, mke wake anamuona, mume wangu huyo kanifuata. Mke wake akanyamaza kimya. Yeye akafanyaje? Akatambaa kwenye kanga ya mkewe, mkewe kamfunika funika, alafu akatambaa kwenye mgongo wa tembo, akaja kwenye mkonga wake, akaingia kwenye mkonga ndani. Alipofika sehemu hizi akaanza kumuuma sasa. Nywi, tembo kainuka. Nywi, tembo anajipiga mkonga, kenda kwenye miti, nini kinaniuma? Mke wangu wewe, mimi sio mke wako. Sasa nini? Yule anamuuma tu, anamuuma tu, anamuuma. Sasa mwisho akasemaje? Basi toka nikupe mke wako. Wimbo wa mwisho sasa. Tamba nkuhe mkato. Tamba nkuhe mkato. Tamba nkuhe mkato. Manake, toka nikupe mkeo. Toka nikupe mkeo. Basi bwana tembo akafa, mdudu chungu akarudi kwa mkewe. Basi raha mustarehe na hadithi yangu ndio imekwisha.
Mama, mama, mama huyo.